Walikuwa wanajiangusha wachezaji wa Mashujaa.
Kwani walikuwa wajiangusha sekunde ngapi? Si nani? Sikiliza kwambie. Wachezaji Mashujaa wametolewa mara mbili kwa machela, hata dakika haijaisha. Yaani kwa kianguka refa anaita, wanatoka anaita, sema ndio hivyo. Tushukuru Mungu alama tatu, ubaya ubwela.
Eh?
Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Timu ya
Maamuzi ya marefa yanamnufaisha kila mmoja kwa wakati wake.
Maamuzi
Ya marefa yanamnufaisha kila mmoja kwa wakati wake. This time tumefurahi wana Simba. Siku nyingine wakifurahi wengine kwa maamuzi ya marefa, vikao viwe vichache.
Lakini MCHOME, mbona refa akajitahidi kucheza vizuri leo fair.
Dakika za jioni. Yaani ule mpira ilikuwa inapigwa kona filimbi kwa sababu dakika zilikuwa zishaisha. Mbona maamuzi kama yale tumeona kwenye mechi moja alikuwa anacheza Simba na Coast, mtu anaenda kufunga refa akamaliza mpira. Kwa maamuzi kama yale sio ina depend refa na refa au ina depend na matokeo. I don't know. Mimi naamini ile move ingekuwa ni Simba anaenda kushambuliwa, refa angemaliza, isingeruhusiwa hadi ifike hadi kule kote.
Kwa hiyo unahisi kwa sababu ni Mashujaa ndio maana mpira umeendelea.
Kwa sababu ni Mashujaa, mpira umeendelea kwa sababu Mashujaa ni timu changa, ni timu ndogo, lakini mpira ulikuwa ushaisha. Yaani kama mimi licha ya kuongezwa dakika nyingi, lakini dakika nyingi na zenyewe zimeongezewa.
Nimemsikia leo shabiki mwenzako wa Simba alikuwa anasema kwamba kocha wenu ana uwezo mdogo, yani namna ambavyo hesabu anazifanya. Anaitwa nani? Kocha Mwenda. Wewe unazungumzaje?
Kuna wakati inabidi mbinu za mwalimu ziamue mchezo. Lakini sometimes mwalimu tutakuja tumuone bure Fadlu Davids. Azakana kaa ni kocha mzuri, lakini aina ya wachezaji alionao hawamfevi, hawampi favor kwamba akigeuka nyuma Ateba kachoka anamuinua nani? SGR. Akigeuka benchi anamuinua nani? Kwa wenye msajili wachezaji wengi bora, nadhani mbinu za mwalimu zingeonekana zaidi. Lakini kwa hichi kinachoendelea this time kwa kweli ligi ni ngumu.
Ligi?
Ni ngumu na Hatuna struggle sana kwenye aina ya matokeo tunayopata.
Unamuona mnyama akiendelea kutetea ubingwa?
Unajua unaweza ukashinda goli moja, lakini goli moja likakupa alama tatu. Aina ya goli moja unavyolipata, mpite mpite. Unajua kuna timu zinashinda goli moja lakini unaona kabisa hilo goli moja zimepata lakini zimecheza mpira mzuri.
Mbona Yanga wenyewe wana struggle.
Yanga anapata goli moja lakini anacheza mpira. Yaani huoni ule mtafute mtafute. Sasa pia hizi sekunde za nyongeza, hizi sekunde za nyongeza. Kuna dakika zimeisha afu zinapigwa sekunde za nyongeza tena. Kwa hiyo kama isingetokea sekunde za nyongeza, unaona kabisa hii mechi tulikuwa tumelala na viatu na Young Africans angetuacha alama 7 tayari tulikuwa tushapoteza ubingwa tayari 100%.
Matokeo haya leo yamefufua mbio za ubingwa sasa kwa Simba.
Huwezi kuwa unakimbiza ubingwa kama ushindi mechi ngumu. Hii ni aina ya mechi ambayo imeturudisha matumaini. Kwa kweli ni aina ya mechi imerudisha matumaini. Yaani kama hii mechi tungesare tena, shughuli kwa imeisha.
Vipi leo GSM azungumzie kwenye mchezo leo, sababu Mashujaa nao ni wamedhaminiwa na GSM.
Hii mechi kama ingeisha bila bila, kesho kikao. Ingeonekana kwamba GSM anafadhili timu ili zije zitukazie, lakini all in all ni quality tu. Unaona kuna nafasi ambazo Simba katengeneza imeshindikana. Tumekuja kupata dakika na sekunde za nyongeza, dakika za nyongeza na sekunde za nyongeza tumescore goal. Lakini tuwapongeze pia na Mashujaa wana timu. Jamani, NBC watu wamesajili. This time team zimesajili. Tukiendelea kuwa na imani ya GSM, imani ya GSM tutashindwa kupata matokeo mazuri. Unaona kabisa leo Simba ameingia na pressure kubwa akiamini yule ni mpinzani, kafadhiliwa na GSM, unaona aina ya matokeo tuliyopata. Lakini kama tungetuliza pressure nzuri, kuna nafasi ambazo wachezaji wamepata wangeweza kuscore magoli, lakini mimi sidhani kama GSM anahusika kwenye upangaji wa matokeo, ni quality tu ya wachezaji wenyewe.
Joshua Boda Mutale ameendelea kuwa gumzo pia kwa wachezaji mitandaoni. Vipi kwenye mechi ya leo? Na wewe pia nilikuwa na muda fulani namzungumzia.
Mutale ni aina ya mchezaji ambaye kwenye mechi muhimu, kwenye mechi tough hana msaada.
Kwamba Mutale?
Kwenye mechi muhimu na ngumu hana msaada. So yeye tu wachezaji wengi wa Simba kwenye mechi ngumu hawana msaada kwa sababu viwango vyao vinakaribiana. Yaani ukimwangalia mchezaji ambaye alijitenga kidogo kikwali tunamwona ni Chemaloni, utakuona Debra, utakuja utamwona Ateba. Lakini waliosalia wote viwango vinakaribiana karibiana. Kwa anatoka huyu, akiingia yule, hamna mabadiliko unayoona uwanjani. Kwa hiyo all in all nadhani tajiri ashakuwa na maswali ya kujiuliza. Umeelewa? Dirisha dogo atafanya kazi njema.
Kwa hiyo inabidi muongeze na watu wengine dirisha dogo.
Lazima tusajili watu, lazima tusajili.
Sasa MCHOME, si mtakuwa mnasajili kila siku tu.
Sasa unafanyaje kama wachezaji wanakuja wanashindwa kufit kwenye mfumo? Ukiangalia hata aina ya goli yenyewe tulilofungwa.
Mlofunga.
Tulofunga leo tulofungwa jamani. Nilikuwa shaamini mechi bila bila.
Uko shaamini?
Mechi bila bila. Ukiangalia aina ya goli ambalo Mashujaa wamefungwa leo ni goli la bahati nasibu. Tena ni goli ambalo waganga wameingilia kati.
Ah bwana.
Wewe goli la majini, goli gani lile?
Kona ile imepigwa na Captain Lucho.
Bwana, bwana, sio refu kuliko goli kajitwisha.
Striker refu kuliko goli.
Leo Mukwala leo bana. Kila mmoja ataimba jina lake. Mukwala, Mukwala, kwa sababu ametupa matokeo kwenye mechi muhimu, lakini aina ya matokeo tunayoyapata yasije akatuaminisha kwamba kikosi tunacho.
Simba hii unaionaje kimataifa sasa?
Kimataifa kama Mashujaa tu atuvimbia hivi, kimataifa tuta struggle zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Timu ina wachezaji wenye quality za aina moja. Quality zile, yani unaangalia uwanjani unaona kabisa akiingia yule nani Kapteni Luchu, Jean Charles Ahoua na wengineo pale kati wakina Okajefu, unaona wanacheza aina moja ya mchezo.
Leo mpaka Zimbwe amepiga sabu.
Hadi Zimbwe katolewa, ina maana mechi ilikuwa ngumu. Mashujaa walikuwa bora kwenye maeneo mengi, walikuwa wanajilinda kwa pamoja. Unaona, lakini unakuja unagundua tayari ubora wao na uzembe kidogo waliofanya sekunde za mwishoni umewagharimu. Simba amechukua alama tatu.
Watu wanasema Jora ana uyangayanga, yani alikuwa anazuia michomo ya Simba sana.
Johora ametimiza majukumu yake na kila mchezaji pale uwanjani amefanya kazi. Johora ni golikipa bora. Ukiona Yanga wamemsajili mchezaji ujue ni mzuri. I don't know ile goli hata limetokeaje. Na mimi naangalia picha za marejeo, siuone hata mpira unavyoingia. Goli la majini lile.
Ah bwana. Si ndio ubaya ubwela?
Ndio ubaya wenyewe kweli unaosema. Lakini ulikuwa mchezo mzuri. Tuwapongeze Simba, tuwapongeze Mashujaa pia kwa upinzani mzuri. Ligi ni ngumu.
Ligi?
Ligi ni ngumu.
Haina haja ya kusema JSM nini ligi.
Yaani hata huyu Yanga tunamuona anapata matokeo kwenye hizi mechi. Kuna mechi ambazo atakutana naye mechi ngumu kama hizi, atakutana na matokeo magumu, anaweza akasare au akapoteza. Hamna timu isiyofungwa. Kwa I believe ubingwa ni marathon, atakayekimbia mbio nyingi ndio atakayepata matokeo.
Sasa kabla ya mechi bana kuanza, kwenye Instagram pale kuna posti uliposti Mchome, ahadi nzito sana. Simba akishinda?
Navua shati.
Simba akishinda?
Navua shati. Naona wajibu wananijemelea.
Sasa anasema ile ahadi yako vipi kwanza? Hebu tuambie vipi kwanza?
Mwanangu sikiliza, aina ya goli tuliofunga ni la waganga.
Ah bana.
Goli la waganga, au unasemaje ndugu yangu?
Ha?
Samahani, mimi nataka utimize ahadi yako.
Kwamba?
Ile goli lilikuwa ni goli la waganga.
Wewe tunasimama na posti mwanangu. Tunasimama na posti.
Kwamba?
Simba akishinda unavua nguo unatembea. Sisi isha kutembea sio shida yetu. Sisi tunataka uvue nguo.
Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza mwanangu.
Hii akaunti ni ya nani?
Ni ya kwako mwenyewe.
Naomba ushahidi.
Si hapa Mchome bwana. Unataka kubisha. Hii akaunti yako mwenyewe.
Sasa itakuwaje?
Sikiliza.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza Mchome. Sikiliza.
Sikiliza. Aina ya goli lilofungwa limekufurahisha, limekuhuzunisha?
Mimi nachoongea kwamba Simba kashinda. Yaani Simba katoka pointi 3. Ushaelewa? Simba katoka nini? Na pointi 3. Na pointi ya Mchome alisema kwamba Simba akipata pointi 3 yeye anafanyaje?
Hapo.
Anavua nguo. Vua nguo mwanangu.
Wewe.
Kistaarabu kabisa. Wewe sikiliza Mchome. Oya, sikiliza.
Tulia.
Oya, unapasuka kweli mwanangu.
Usiingilie ugomvi au kuhusu ugomvi au sikiza kwambie kitu kimoja.
Sikiliza. Oya Mchome. Sikiliza mwanangu. Ngoja sikiliza.
Chome, uliahidi mwenyewe.
Nisikiza. Kwani shida nini? Mbona kama mmenipania mwaka huu?
Sikiliza Mchome, sikiliza ngoja sikiliza.
Uliahidi mwenyewe.
Sikiza kwambie kitu kimoja.
Oya.
Sasa wewe uliahidi mwenyewe.
Mbona kama mmenipania? Sasa Nisikiza, katika ahadi zangu sikusema navua nguo ipi. Nisema ni nguo gani?
Haina shida basi vua nguo zote. Kwa sababu hii ni nguo na hii ni nguo.
Sio nguo. Nisikilize, nilisema nitavua nguo lakini sikusema ni nguo gani.
Basi vua hiyo nguo ambayo ulikuwa umeahidi ivue.
Ahadi ni deni wanasema.
Sasa sijavaa.
Mnyama kapata matokeo.
Mchome, usitaki mambo mengi mwanangu.
Nisikize, aina ya matokeo tuliyopata ni dakika za mwamuzi.
Sikiliza. Sikiliza.
Lakini si ushindi.
Mchome. Hii posti uliposti wewe mwenyewe.
Dakika 90 sizilisha.
Uliazimishwa na mtu kulazimishwa?
Dakika 90 sizilisha.
Sawa, sikiliza. Uliazimishwa na mtu kulazimishwa?
Mimi nilisema Simba akishinda ndani ya dakika 90 navua.
Sikiliza mwanangu, usinishike. Yaani vua pasipo kulazimishwa.
Nini?
Kama ulivyo posti yako, uvue hivyo hivyo.
Ile post kwanza sio mimi.
Sikiliza, njoo, njoo, njoo.
Wa tulia.
Wewe mwanangu njoo, njoo. Sikiliza wewe.
Wewe tulia.
Oya.
Ukiingilia
Wala Mchome Mapovu anavuliwa nguo wala kama unavyoona hapo kutimiza ahadi yake ile ambayo walikuwa
Busu la Zanzibar lijamtosha busu. Na sisi tunampiga busu na
Acha senge.
kama
leo kwa sisi tunampiga busu na sisi leo. Sisi tunamvua nguo sio busu.
kama ahadi yake.
Leo sisi tunamvua nguo sio busu tena.
Sali. Sikiza.
Sikiliza, vua mwenyewe mwanangu.
Zanzibar alipigwa busu.
Ahadi niliyotoa.
Gani mwanangu?
Silitoa ahadi ya kuvua nguo ya juu.
Ah, unasema
Ulisema unavua nguo.
Aliweka na nini?
Sasa hiyo hapo.
Vua nguo zote mwanangu.
Wewe acha.
Zanzibar walimpiga busu, sisi tunamvua nguo.
Zanzibar
Wamempiga busu, sisi tunamvua nguo.
bana Mchome anavuliwa nguo na mashabiki wa Simba ambao walikuwa wamemtunza kama kiporo mtaani kwake kwa hasira. Hii ndio raha ya NBC Premier League na ushindi wa mnyama leo.
Haina shida mwanangu.
Tulia kwanza.
Sikiliza, utakuwa ushajifunza.
Timiza ahadi yako kijana.
Omba msamaha.
Sogea hapa.
Omba msamaha.
Sogea uombe msamaha sasa kwa mashabiki wa Simba.
Kwa nani? Sasa Kosea nini?
Omba msamaha.
Uliahidi Simba asipopata matokeo utavua nguo.
Nisikilize, mimi niliahidi Simba akishinda navua nguo, si nimevua? Sasa samani ya nini tena? Mngetaka niombe samani nisingevua.
Vua zote.
Wanasema zote sasa.
Zote aje?
Zote.
Sheria ya nchi ni kosa.
Hili ni shati, hii sio nguo, hii ni shati. Hii Hiyo ni
Mimi nilikuwa navua shati. Wewe unajua sheria.
Kaka, na sisi tutakupiga mabusu safari tukuvue nguo.
Sikiliza na kuzawadia shati.
Jezi ya Mchome imetolewa kama zawadi na anabaki bila jezi kama hivyo. Bwana, shukrani sana.